Mimi nataka kuwaambia tena ndugu zangu kwamba elimu ni kitu kikubwa sana, kama shekhe alivyoeleza hapa, ni kitu chenye thamani na ndicho chenye kuleta uhai wa dini. Tukitaka kuihuisha dini hii, basi sisi vijana wadogo wanaoinukia sasa, miaka 16, 17, 18 mpaka 25, au vijana waliopevuka kidogo 25 mpaka 35, vijana walioelekea kwenye utu uzima, tukazane sana katika kuipokea na kuchukua ilmu na kuifanyia nashri ilmu. Yani juhudi zetu kubwa, kama tunasumbuliwa na suala la maisha na kutafuta maisha, basi liwe ni kwa asilimia 25, 20, lakini juhudi kubwa zaidi ya asilimia 80 iwe ni kutia nguvu katika suala la elimu. Na tukifanya hivyo kwa kiasi cha rubu karni, kwa target yetu sisi pengine miaka 25 juu ya jambo hili, hakuna sufi, hakuna khariji, hakuna hizbi, hakuna nasrani wala yahudi wala nani anayeweza kufanya mukawama na da'wa hii. Nawaambia kihakika kabisa, maneno maneno, sio mihadhara, sio vitu gani, hizi ni njia, lakini tujikite katika ilmu. Dini haijengwi kwa jazba na hamasa hasi. Watu wakae tako kwa ajili ya ilmu, wasomeshane aqida sahihi, wasomeshe tauhid, njia sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, njia ya as-salaf as-salih.